Ayo ni cheki mtani nikipita wanabaki down low key. Trixie biti fani fani kali hiyo imejikoki. Put your mouth, be careful. Kila nikifanya nice too. I got the swag so fly. Napanda piki mimi na kwenda juu. Nigga, they hear they say time they wanna be like me. Put yourself together ndani ya mziki huu hamnikuti. What the next nigga? I'm the next big thing. I'm the best hot chick. Niko sex. Napita kama fuso, nageuza mfumo. So ni competition, mnabaki kukata viuno. Who the pop here? I'm the top, yeah. Take a slap, heavy bars, let me slay nigga. Hasta la vista baby, kila inatosha.
Napiga story na Chuga Queen, tunao wengi lakini huyu ni mwingine mmojawapo kutoka A-Town, anafahamika kama Trix Tonic. Karibu sana Dar es Salaam, naamini ndo kazi yako ya kwanza ni check, na sisi tumekucheck ili kuweza kupiga story mbili tatu. Mambo fresh?
Poa vipi? Niko poa za kwenu.
Nzuri. Safari ilikuwaje? Naambiwa ni piece fulani vikali kutoka Arusha, lakini unafanya muziki wa rap.
Safari haikuwa rahisi kwa sababu hii ni ngoma yangu ya tano, lakini ndo ya kwanza kuifanyia promotion kubwa kama hivi. Ya ni kitu kigumu sana kwa sababu nilikuwa nasoma chuo lakini still nilikuwa nafanya muziki, ila sasa hivi nimemaliza chuo. Kwa hiyo nimekuwa niko huru sana kwenye masuala ya muziki. Vile vile haiwi ngumu sana kufanya muziki wa hip hop kwa sababu mimi napenda hip hop and najua hip hop. Yeah.
Inakuwa ngumu kiasi gani? Umeacha kusoma kabisa unafanya muziki, au ulimaliza kusoma ukaendelea kufanya muziki?
Nimemaliza kusoma kabisa ndo nafanya muziki. Yes.
Sawa, support kubwa unaipata kutoka kwa kina nani hasa ambao wanakusupport, familia au washikaji tu ambao umekutana nao kwenye hizi hustle za muziki wako?
Mwanzo ilikuwa ngumu kwa wazazi, lakini mwisho wa siku wakaja wakanisupport sana. Pia na baadhi ya marafiki zangu sana ambao nilikuwa nasoma nao wanaamini. Na support kubwa nimepata kwenye lebo yangu ambayo inaitwa Hands Down Records ambayo iko Marekani. Ni ndio imenipa shout out, imeniona na inanipromote na inanisaidia. Yeah.
Sawa, ilikuwa ni rahisi kiasi gani wewe kuondoka Arusha na kusema ngoja nifike Dar es Salaam kwa ajili ya hustle za muziki wangu, au ilikuwa ni ngumu kiasi gani pia?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nimesoma miaka 3 huku. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, nimesomea Mwalimu Nyerere, nimesoma Human Resource Management na Bachelor Degree of Human Resource Management. Kwa hiyo nimekaa miaka 3, 2017 mpaka 2020. Baada ya hapo nilikuwa nafanya muziki huku nasoma, muziki huku nasoma. Lakini sikuwa napata ile full time ya kwenda kupromote, kuja kufanya ma interview na nini. Kwa hiyo nilipomaliza shule nilirudi nyumbani wanijue vizuri, kwa hiyo kule wananijua vizuri. Baada ya hapo ndo nimerudi huko sasa, kwa sababu ni mahali nishai kukaa hapa niletee ugumu wowote. Lakini tu nimepata vitu vipya, nimepata interviews kama hivi na pia najichanganya, kwa hiyo naona ni kitu kirahisi kwangu.
Hongera kwa kazi 4 kama sio 5 hivi, lakini kwa nini umeamua ni check ndio hiyo kazi ambayo official ambayo itamtambulisha Trix?
Kwa sababu wanicheki, si unajua wanitafute, waingie huko kwenye ma YouTube, ma Instagram, wanicheki kwa sababu ni mtu mpya kwenye game. Nimejikita vizuri sasa hivi, kwa hiyo wa stay tuned, kuna vitu vingi vizuri vinakuja, kwa hiyo wakae mkao wa kunicheki, na maana yake, yeah.
Mtu kabla haja kusikia wakati unaimba akikutazama tu anaweza kusema ah, huyu dada muziki wake utakuwa ukibembeleza huyu, kina Lina Sanga hapa kina nani, lakini ni mdada ambaye unaichanganya na watu kama kina Rosa Ree, kina Chemical. Umeipata pia hiyo nafasi au kwa sababu ndo bado unatafuta njia, inakuwa ngumu kidogo kukutana na watu kama hao?
Nadhani kwanza nahitaji Watanzania wajue nafanya nini. Nikae kwenye chain, sababu naamini kila mtu ana nafasi kwenye muziki. Kwa hiyo nafasi yangu ipo. Ni kitendo cha kwamba niendelee kuwaonyesha Watanzania uwezo wangu, naendelea kuwaonyesha ninachokifanya, naendelea kuonyesha career yangu na ni nini ninachokuwaletea, kwa sababu obviously Rosa Ree alikuwa na nafasi yake, Chemical alikuwa na nafasi yake, kina Fifi na nafasi yao, pia Trix ana nafasi yake, kwa sababu pia niko tofauti sana. Yeah.
Trix, kimoja ambacho kimenishangaza pia kwako ni namna ambavyo unaonekana, muonekano wako, alafu unafanya game ya rap. Haisumbui kwa namna yoyote kuonekana kwamba wewe ni mrembo sana na game ya rap ni game ambayo inahitaji wadada fulani hivi wagumu wagumu kama uni uni fulani hivi na vitu vingine?
Of course mimi ni mrembo kama mnavyoniona, mzuri yani.
Ni msichana ambaye ni mrembo mzuri lakini anafanya hip hop. I guess hiyo ndo utofauti wangu. Na
Kwa hiyo tunaweza tukamweka Tris kwenye namba 1 kwa wadada ambao wanafanya game ya rap warembo zaidi.
namba 1. Yaani kama kuna namba nyingine kabla namba 1 uiweke, lakini kwa this time around namba 1. Yes.
Dada mkubwa Rosa Ree, subiri kidogo, atuache kwanza.
Wote wasubiri, mimi ndo namba 1.
Umri umeenda.
Umri umeenda.
Dada mkubwa Frida pia asubiri kidogo.
Yaani mimi bado mbichi, ndo mrembo. Yeah.
Chemical pia tuache kwanza.
Mimi ndo mrembo.
Okay. Tana, naona mnafanana fanana na weupe na nini.
Mimi ndo mrembo, hakuna kama mimi.
Acha bwana.
Ah, wewe, usinifananishe bana.
Kweli hakuna anayekuta hiki chuma kutoka Chuga.
Yaani hakuna, mimi ndo mrembo ambaye anafanya hip hop, the best mrembo wa hip hop this time around.
Okay. Anayejiita mrembo huko nje una nini cha kumwambia? Yeye ana proud kama ambayo uko nayo wewe umeshajipa namba 1 sasa.
Yaani mimi category hiyo ndo ya kwangu. Nimesha fix, nimeshajikita hapo, nimeverify. Huyo anajiita mrembo atafute kwa kweli kitu kingine kwa sababu mimi ndo mrembo.
Mpaka ushapewa tiki ya blue.
Tikia blue kwa urembo.
Verification. I say.
Ah, by the way naongea yeye kama mnavyoona, kwani natania?
Nzuri.
Na kichugachuga meno mawili yameoza fresh.
You deserve it. Okay.
Yes. Yeah.
Sawa, wajipange.
Wajipange.
Naona tu.
Au wewe unasemaje?
Imani yangu ipo tu kwako kwa asilimia.
Wajipange sana, wajipange sana. I have a lot. Na urembo wangu mimi ni kwenye kazi zaidi.
Mikazo iko pale pale kwenye rap na nini.
Si mmeona ni check au mjaona msikii punchline hapa ninavyotoa? Hakuna urembo kwenye kazi. Yes.
Umemzungumza Fifi hapo, ni moja kati ya wadada ambao wanatajwa sana sasa hivi na wanatamba kiukweli na ngoma ambazo wanafanya. Ni moja ya changamoto ambazo unaziangalia kama njia ya wewe kufika unapotaka kufika au pia wewe na njia zako.
Sina njia ya kuangalia, lakini mimi na njia yangu mwenyewe binafsi. Cha zaidi sana na shout out kwake kwa sababu anafanya vizuri this time around. Naendelee kujitahidi kwa sababu pia watu kama kina Trix Tonic tunakuja kwa kasi, kwa moto. Kwa hiyo wajiandae tu, wa prepare, wafanye kazi nzuri, yeah, hivyo.
Naambiwa kuna matabaka sana kwa sababu pia kusustain kwenye mziki wa game kwenye game kwa wanawake umekuwa ngumu kidogo. Tunaona majina yanakuja fulani yanaondoka, hata kwenye wasanii wa kuimba tumeona amekuja majina mengi, kina Malaika, kina nene hatuwasikii tena. Unakutana na hayo matabaka kwamba Tris ni wa upande tu fulani hivi na wasanii wa upande huku siwezi kuwafikia.
Mimi level zangu za juu kwa kweli. Sio upande huu wala upande huu. Kwa sababu mimi ni mwana rap na nafanya hip hop at the same time nafanya pia hizo R&B, Bongo Flava, I can do anything, lakini nimejitambulisha mimi kama Trix kwenye hip hop kwa sababu ndo nimechimbukia huko. Na swala la wadada wanakuja na kupotea, sisi kama wadada kunakuwa kuna mambo mengi sometimes. Unakuta mwanamke aje kuwa mama, aje aolewe, labda mume apendwe wala nini, lakini kuongelea kwenye upande wangu mimi nimejikamilisha vizuri kwa sababu mimi mziki ni kwangu ni biashara, mziki kwangu ni kipaji, nataka duniani wajue kwamba kuna mtu kama Trix. Yes.
Kuna mwanaume ambaye anakupa vikwazo vikwazo na nini?
Hakuna wala siruhusu kwa sababu ni wanchi wancha.
Acha bwana, chichi pasi ya
Yes, yedede.
Naona tattoo pia ilipatikana kwenye maisha ya muziki au maisha yako tu binafsi ambayo ni vitu ambavyo unavipenda.
Namwamini sana Mungu. Yeah. Namwamini sana Mungu na maana tattoo yangu mimi ni njiwa au jina lingine ni pigeon. Ishara ya kupaa, ishara ya utukufu, ishara ya neema. Yes, kwa hiyo tattoo yangu ina maana, sio tattoo tu. Yes, nilichora kulingana na maisha yangu pia kwa sababu mimi nachanganya mziki, nachanganya Mungu, nachanganya pia na kujiamini kwangu kwa pamoja. Yes.
Naamini pia kujichanganya na wasanii wa kuimba itakuwa ni nzuri pia kwa sababu mtakuwa mmechanganyika changanyika vizuri. Mpango wowote sasa hivi tuna chipukizi wa wengi kidogo, lakini Zuchu na Anjella ndio ambao wanatajwa sana kwenye game sasa hivi. Unajiona kwenye yupi kufanya naye kazi wa kwanza labda ikitokea nafasi?
Ikitokea nafasi ni wadada ambao naona wanafanya vizuri sana. Sasa sijui mpaka nipate hiyo nafasi niwaone hivi ndo nitasema okay, nataka yule. But now naweza nikafanya kazi na wao wote. Yes.
Kinachokwamisha game ya rap kwa wanawake kwenda tunabakia kuwa na majina yale yale ni nini?
Kina Tana naona kama hawaendi, lakini dada mkubwa Rosa Ree tunaona anazidi ku maintain, Chemical anazidi ku maintain pale na baadhi ya majina mengine ambao wanafanya game ya rap. Tuliona kuna matrap queen kama kina Nai wamekuja wametoa ngoma moja na hatuwasikii tena.
Kwanza kabisa nahisi Tanzania wakubali kupokea vipaji tofauti tofauti ambapo ni wadada wa kike wanaofanya, especially hip hop. Wakubali watu wapya. Kuna underground wanajua sana, wana uwezo wa kufanya vizuri sana, lakini kwa sababu wameshajiwekea mtu fulani ndio yuko vizuri au watu fulani wako vizuri, hiyo inadidimiza mziki wa hip hop. Ndio maana tukirudi kwa wenzetu, mfano Nicki Minaj alifanya hip hop muda mrefu sana vizuri, lakini mwisho wa siku akaja akaangusha na kina Cardi B, akaja akaangusha na kina Megan Thee Stallion, kina Saweetie, kina Mulatto, wako watu wengi sana wanafanya vizuri. Kwa hiyo nafasi zitolewe. Kwa hiyo nafasi zikitolewa, msishangae Trixy Tonic akaenda BET miaka ijayo.
Inawezekana, sio jambo la kitoto, inawezekana ukiweka juhudi.
Yes, inawezekana. Ni watu media, mapresenter kama nyie, online TV tofauti tofauti zitoe nafasi, msikilize watu wana kitu gani. Maana mwisho wa siku mziki unaenda unapotea. Kuna vitu vipi vinaweza kuwa vije. Wale wataenda, watazeeka, watakuja wengine hivyo. Kwa hiyo nafasi zitolewe. Yeah.
Shabiki wa muziki wa Trixy anajiuliza management yake inasaidia vipi kwa Marekani? Mnafanyaje kazi?
Kwanza ndo yani kama kuanza ndo nimeanza kwa sababu ndo kumekucha. Mimi nimemaliza chuo tip mwaka jana mwezi wa 11. Nimekuja kupata management mwezi wa 3. Kama sio wa pili mwishoni sikosei. Kwa hiyo kuna mambo tumeorganize na sina rush, vitu vikubwa vizuri vinakuja step by step kwa sababu pia management yangu iko mbali kidogo. Nafanya nao kazi mbali. Kwa hiyo I hopefully kwamba mambo yataenda vizuri, mwe tu waangaliaji YouTube yangu mwe mna subscribe mnaona, sababu nitakuja kuachia freestyle, nitakuja kuachia ngoma kibao. Yes.
YouTube, Instagram zinapatikana vipi?
YouTube, Instagram, international store zote natumia Trixy Tonic, TRIXY space TONIC, Trixy Tonic. Kuna watu wanasema jina gumu, hamna. Sasa tukienda kule kwenye BET tukishiriki, tutataja nani? Mwanamkasi? Kwa hiyo lazima tuende kwenye majina ya international kidogo, hata siku tukija kutajwa tuna aim far kidogo. Yes.
Sawa, neno lako kama msanii kwa Diamond Platnumz kushiriki lakini ameshindwa kuchukua tuzo ni lipi, na una nini cha kuambia Tanzania kwenye hili? Wengi wamekuwa wakiongea, wengine wameponda, wengine wamesifia.
Diamond Platnumz naona ni mtu mpambanaji sana, alafu anafanya vizuri sana, alafu anatuinspire sana. Hata mimi mwenyewe nimesema BET kwa sababu nimeona yeye ameweza kufika kule. Lakini pia nataka kumwambia kwamba watu wanaomkatisha tamaa aachane nao, asiwasikilize. Yeye ana aim higher, this time amefeli, next time atafaulu. Kwa hiyo asikate tamaa, na tunampenda, tuna appreciate, na wengi wako wanaompenda kuliko wanaomkandia. Kwa hiyo haya maneno ya watu wengine asiya take it serious, a bullshit. We love you.
Ina mwezi mmoja tu ni check. Mpango wa kuachia kazi nyingine au mipango ya Trixy iko vipi kwenye miezi hii? Mashabiki wakiendelea kusubiri vitu vizuri kutoka kwako.
Back to back, you know what I'm saying? Kuna freestyle hapo inakuja, kuna ngoma kibao zinakuja. Kwa hiyo msione tu urembo, sijui mkadhani kuna urembo kwenye kazi. Hapa ni wanchi wancha.
Lainishi.
Hatulainishi, yani ugumu uko ndani kwa ndani, urembo ni nje. Yes.
Zungumza na mashabiki zako na kutazama kupitia SamMisago TV sasa hivi, una nini cha kuambia?
Nawapenda sana. Nimekuja kwenye game. Naomba mnipokee, mnifuatilie pia. Naitwa Trixy Tonic kama female rapper pia wa TZ. And msisahau kwenda kuangalia, kucheki pale www.handsdownrecord.com kwenye lebo yangu. Kuna vitu vingi vizuri vipo vinakuja. So you better stay tuned. Namshukuru sana Mungu, shukuru wazazi wangu, ndugu zangu, namshukuru Roja sana.
Nyama kabisa.
Mnyama kabisa.
Kwa kufanikisha hiyo.
Kwa kunifanikishia mambo kibao kadhaa wa kadha. Thanks so much. Nashukuru pia wanaonisupport kwenye media tofauti tofauti. Yeah. Yes. Asante sana.
Kuna biashara yoyote ambayo mashabiki wanapaswa kujua kutoka kwako unafanya nje na muziki?
Ziko nyingi lakini kwa sasa hivi siwezi kuziweka kwanza. Sasa hivi niko kwenye muziki kwanza. Stay tuned. Yes.